Haleluya, mtu wa Mungu naye nisikia, neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Basi ni siku nyingine tena ambayo imempendeza Bwana tuwe pamoja. Sisi kama watumishi wa Mungu tunajua ya kwamba tunazo akili, tunao ufahamu ambao unaweza ukasaidia taifa letu kuenda vizuri, unaweza ukasaidia taifa letu kuenda vizuri, ingawa dunia tulionayo inaamini kwamba kuwa na akili za kushauri wenye hela ni mpaka na wewe uwe na hela. Sasa nitakusomea kitu hapa kimoja kwenye Biblia katika kitabu cha Mhubiri 4 ile sura ya 13. Mhubiri 4 sura ya 13. Nitasoma mstari mmoja tu. Biblia inasema, heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu. Tasoma kwa muda wako. Heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu. Mtu wa Mungu, nataka utambue ya kwamba utambue hekima ni akili. Biblia mahali pengi inaposema hekima, manake inazungumza akili. Sasa akili ni nini? Akili ni kufanya kitu ulichotakiwa kufanya wakati uliotakiwa kufanya na muda sahihi wa kufanya, yani kufanya kitu kwa ubora, kufanya kitu kwa uzuri. Sasa na ndio maana hapa inasema heri kijana mwenye hekima, heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee alafu ni mpumbavu. Sasa huyu kijana tambua ya kwamba ana sifa ya kuwa maskini lakini ana hekima, na ndio maana Biblia inasema heri kijana maskini mwenye hekima. Sasa hapa ni nini maana yake? Ni kwamba kumbe inawezekana mtu au kijana au mwanadamu akawa maskini lakini akawa na akili. Kama nilivyokuambia kwamba hekima ni akili. Inawezekana mtu akawa ni maskini lakini akawa na akili. Akili hiyo ina uwezo wa kumuongoza, wa kumsaidia hata mfalme ambaye ni mzee lakini ni mpumbavu. Sasa kama mfalme ni mzee alafu ni mpumbavu, wewe jua huyu kijana maskini mwenye hekima ana uwezo wa kumsaidia, ana hazina, ana kitu cha kumuongoza huyu mtu. Sasa hapo nataka ujue kwamba sisi kama watumishi wa Mungu, haijalishi tunatazamwaje na jamii, haijalishi tunaonekanaje mbele ya jamii, ila naamini tunazo akili zitakazofanya hawa wanasiasa na jamii nzima kiujumla inaweza kupiga hatua. Kama wanasiasa wangekuwa wanafungua milango ya kuomba ushauri kwa watu wa Mungu, hapa tuendeje, hapa tufanyeje, basi watu wa Mungu walikuwa na jambo muhimu la kushauri, walikuwa wana jambo jema la kuwaambia wanasiasa, hapa tulitakiwa kupita hivi, hapa tulitakiwa kuelekea hivi. Na ninaoongelea hapa watumishi wa Mungu ninaowaongelea hapa si hawa ambao wenyewe ni somba somba. Achana na watumishi ambao ni somba somba, wenyewe wanaangalia maslahi yao, au hapana, na wenyewe ni waovu kama waovu wengine, na wenyewe hata wangepewa nafasi wangekuwa kwanza ni matapeli, yani ni matapeli, alafu vile vile ni wabinafsi, ni waangalia maslahi yao tu pasipo kuangalia maslahi ya mtu mwingine. Hawa watumishi wengine wengi wao, sio wote, wengi wao hawana lolote, yani wengi wao wapo kwa ajili ya maslahi yao. Sasa watumishi wa namna hiyo pia hawawezi kushauri vizuri. Ninaozungumzia ni wale ambao hawana maslahi ya aina yoyote, hawahitaji maslahi ya aina yoyote, na Hawapo kwenye utumishi kwa ajili ya maslahi, kwa ajili ya kupata maslahi. Wapo kwenye utumishi kwa ajili ya kuziokoa kwanza roho ya zao. Yaani mtumishi kabisa mwenye sifa, cha kwanza awe na sifa, aweze kuiokoa na kuiongoza roho yake yeye kuelekea katika ule ufalme wa Mungu na ule uzima wa milele wa Mungu. Pili, na watu anaowaongoza, kwa sababu mtumishi ambaye yeye mwenyewe hana mpango wa kuelekea kwenye lile kusudi la Mungu, basi usije ukazani anaweza akaja kuwa na mpango wa kuwaongoza watu vizuri waelekee kwenye hilo kusudi la Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe atakuwa anasema kwanza, mimi mwenyewe huko siendi, huko kwenye ufalme wa Mungu mimi mwenyewe siendi. Sasa kama siendi, atawaongozaje watu waende vizuri, wafike vizuri? Pia huyo atakuwa ana makusudi yake. Mtu wa Mungu, nimekuambia kwamba sisi watumishi wa Mungu tunayo nafasi, tunayo akili, tunazo nguvu za kuhakikisha jamii ikifungua milango ya kwamba tushauriwe na watumishi wa Mungu, basi watumishi wa Mungu tunayo nafasi ya kuwashauri vema ya kwamba hili hapa ni jambo jema, hili hapa ni jambo baya. Mukitaka mupendwe, fanyeni moja, mbili, tatu. Mkitaka mpendwe, tendeni mambo haya na haya na haya. Mtu wa Mungu, Biblia inasema kwamba ukitenda vema, je, hutapata kibali? Hicho ndicho kitu ambacho aliambiwa Kaini kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile na ile sura ya nne pale, ile sura ya nne kwamba je, ukitenda vema hutapata kibali? Yaani kwamba ukitaka kibali, mtu wa Mungu, mwanasiasa na mwanadamu mwingine unayenisikia, usitafute kwenda kwa waganga, usitafute kwenda kupata dawa ya mvuto, usitafute kununua maji ya upako, usitafute kununua mafuta ya upako, usitafute sijui useme sijui uvunje laana sijui za mikosi sijui ya familia zenu na nini na nini. Hamna. Biblia inasema je, ukitenda vema, je, hutapata kibali? Kwa hiyo kibali kinakuja kwa sababu ya mtu kutenda vema. Kibali kinakuja kwa sababu ya mtu kuishi maisha mema. Kibali kinakuja kwa sababu ya mtu ukitenda sawasawa na yale uliyotakiwa kutenda. Kibali utakipata, kibali kitakuja. Sasa nimekusomea hapa ya kwamba ni heri kijana maskini kuliko ni heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mzee mfalme mpumbavu, kuliko mfalme mzee mpumbavu. Hivyo watu wa Mungu kabisa, watu wa Mungu kabisa, wenye kusudi la Mungu kabisa, wana nafasi, wana uwezo mkubwa, wana akili kubwa ya kuongoza jamii, ya kuongoza watu, ya kuongoza, ya kutoa ushauri kwa taifa na kwa wenye mamlaka. Neema ya Yesu Kristo iwe juu yako wewe ambaye umenisikia, na Mungu akubariki. Amen.